Bernard Cosmas Mlaponi ni baba wa Padre Alex Mlaponi, na kushoto kwangu hapa ni mwanana wangu Bartlett Gabriel Mlaponi, na nyuma yangu hapa ni Felista Mlaponi ambaye ni mtoto wetu wa kwanza. Mtoto wetu wa pili ni Padre Alex. Mtoto wetu wa tatu ni Angela. Mimi ni mzaliwa wa Masasi katika kijiji cha Mlundelunde, kwa kabila ni Makua, na kwa bahati nzuri sote mimi na mke wangu ni wa Makua na wote wa kijiji kimoja. Katika maisha ya ndoa ni kwamba tulikutana hapa Dar es Salaam mwaka 1994 wakati mimi nafanya kazi kwenye ubalozi wa Polandi, ndio nilimpata mwenzangu, tukaenda tukafunga ndoa yetu katika parokia ya Nanjota Masasi, tukarudi hapa tukaendelea.
Mwaka gani? Tarehe ngapi mwaka gani?
Tulifunga ndoa mwaka tarehe 8 mwezi wa 10 1994, 1994 kijijini Nanjota. Tuliandikisha hapa parokiani Oysterbay wakati wa marehemu Father Muba, ndio tuliandikisha hapa ndoa, lakini tulienda kufunga kijijini baada ya wazazi kutaka kwamba lazima ndoa tukafungie kijijini. Kwa hiyo tulifunga kule, tukarudi, tukaendelea na maisha wote tukawa tunafanya kazi ubalozi wa Poland, na watoto wetu wote watatu tumewazaa tukiwa katika ubalozi wa, tunafanya kazi katika ubalozi wa Poland. Kuhusu maisha ya padre, ni chimbuko la kwanza kabisa ni marehemu baba yangu.
Padre.
Marehemu baba yangu alikuwa ni mmoja wa watu ambao wanapenda katika kupata fahamu. Baba yangu alikuwa muumini mzuri wa kanisa Katoliki. Kwa hiyo dhamira yake ilikuwa mtoto wake nije kuwa padre. Hilo lilikuwa ni wazo lake la kwanza. Lakini mimi kwa kweli haukuwepo wito. Lakini baadaye nilikuja kupata ule mwanga kuona kwamba wito huu ni wa namna gani. Kwa hiyo nilichokuja kufanya baadaye ni kwamba ndugu yangu aliyenifuata baada ya kumaliza shule ya msingi, kwa hiyo nilipandikiza hilo neno la kwamba anafaa aende seminari, na kweli alienda seminari, lakini kwa bahati mbaya hakuendelea. Alipofikia form 3 akaacha. Baadaye miaka ilivyofuata mingine akatokea mtoto wa binamu yangu, naye pia nikamshawishi hivyo na akaenda seminari na nikawa namlipia akamaliza, lakini baadaye alipomaliza form 4 kule seminari Namupa hakutaka kuendelea tena zaidi. Sasa nilipompata wa kwangu mtoto wangu sasa, basi wazo lilikuwa ni lile lile la kupandikiza kwamba mwanangu, njia ya kwanza hii hapa, unaweza ukaja kuwa padre, aidha unaweza kuja kuwa baba wa familia bora. Ndio chimbuko la wazo la kwanza kabisa kwa nini nilipendekeza yeye aende kule.
Mimi kama mama kwa kweli, na kawaida ya mama huwa daima huwa wanaombea watoto. Tulilipokea kwa sababu ni wazo lake mwenyewe, kwa sababu hii watu wanasema mtoto akishaenda seminari ni kama vile wanaona moja kwa moja anataka kuwa padri. Saa nyingine kumbe akishamaliza ile mtu huwa anajitafakari. Ndio maana wanawekwaga mwaka nzima malezi kwa ajili ya mtoto kujitafakari, hata kama ametia nia kusema nataka kuwa hii, naenda kuchukua fomu, lakini hawamruhusu moja kwa moja kwa utaratibu wa Kanisa Katoliki.
Ndio maana wanawekwa malezi mwaka nzima, mtoto aendelee kujitafakari. Basi tumshukuru Mungu kwa padri wetu Alex, baada ya kujitafakari akaona kweli anafaa, akaendelea. Kwa kweli tuseme hii nani sio kazi nyepesi, hasa kwa wazazi. Nakumbuka ni tangia anaanza form 1 seminari Visiga, ile wanatolewa outing. Yaani akirudi nyumbani mzazi unashtuka. Unasema we mtoto umefukuzwa. Yaani kama vile unakosa amani. Kama mama unasema hapana, unaona. Kwa hiyo taratibu taratibu unazoea ile hali na unaendelea kumwombea. Kwa kweli hakuna kitu kizuri kama maombi, na tunamshukuru Mungu sana kwa kijana wetu Alex mpaka kufikia hatua hii ya upadri. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana kama familia
Kulikuwepo na watiania ambao walithubutu, walikwenda kwa mara ya kwanza na ndugu yangu, lakini baadaye alishindwa, lakini akafuata na mwingine mtoto wa ndugu yangu akashindwa, lakini sasa ni mtoto wetu. Huko nyuma, miaka ya nyuma hatujui, kwa sababu kwa asili Masasi dhehebu la kwanza kufika ni Anglikana. Kwa hiyo ukisema kwamba Wakatoliki ilikuwa ni miaka sio miaka ya nyuma zaidi. Kwa hiyo hatuwezi kujua huko nyuma kulikuwa namna gani, lakini na baadaye kwa miaka hii ya karibuni yupo pia baba yake mdogo, yeye ni padri wa Kianglikana pia.
katika makuzi yake. Ila kwa ujumla ni mnyenyekevu na ana upendo na anawapenda watu wengine bila kujibakisha. Kwa sababu yani saa nyingine anaenda seminari, wakishafunga anarudi mtoto saa nyingine, yani kadiri ulivyomfungashia vile vitu, nguo nini nini, akirudi anarudi na nguo chache, anakuambia mama, nguo zingine mimi nimeshazigawa. Kwa hiyo sasa ile mtu unatafakari, huyu ni mtoto wa namna gani? Yaani ni mtoto wa kujitoa, na anajitoa mpaka dakika ya mwisho, ndio kawaida yake. Hata kama awe na viatu pia tatu, atagawa viwili, atabaki nacho na kimoja. Umpe pesa hivyo hivyo, akwambia wengine wanaishi ndio hivyo, hawana kitu. Kwa hiyo daima ni mtoto tuseme ni wa aina yake kwa kweli. Kama wazazi, yani kama tunamshangaa, tuseme sisi tunamshangaa Mungu au, ila kwa malezi ya Padri Alex ni padri mmoja ambaye ni mnyenyekevu na ana upendo kwa wengine na anajitoa kweli kweli.
Familia, jamaa wote kwa ujumla wamefurahia. Ni kitu ambacho ni cha kipekee. Tunaona ni swala la kumshukuru Mungu kwa kweli kwamba tumepata kwenye familia yetu padre. Sisi wenyewe tumewahi kushuhudia padre anatoka kwenye familia, lakini ukianza kuhesabu familia ambazo zimetoka, yani ni chache sana, ni chache kuweza kuzifahamu kama familia fulani imemtoa padre. Kwa kwetu sisi ni swala la kumshukuru Mungu, tunaona ni bahati.
Kama alivyosema baba kwenye familia, kwa kweli tumefurahi, tumefurahi sana sana. Japo upande wangu kidogo naweza nikasema kwenye chimbuko letu ametokezea yupo Father Tito. Kwa hiyo huyu wa kwetu ni kama wa pili upande wa kwangu mimi, unaona. Ila kwa familia ya mume wangu huyu ni kama wa kwanza. Kwa hiyo ni kama yani furaha kubwa. Yaani kama tungekuwa na uwezo mkubwa hata kijiji tungekihamishia Dar es Salaam kuja kushuhudia hiyo tarehe 4. Fanya jinsi ilivyo, basi baadhi ya watu watakuwepo hiyo, watakuja, tutamshangilia. Tunamshukuru Mungu.
Kwa kwangu mimi ni faida mojawapo ni hiyo. Maana faida ya kidunia tusiangalie kwamba tu kwamba tutapata nini ndani yake, lakini tutakachokipata tunatumaini kwamba yeye ni mtu anayefundisha imani. Kwa vyovyote chembe ya imani haitakosa hata nyumbani kwangu pia.
Zaidi ya kumshukuru Mungu kwa yani kijana mwanangu mimi Padri Alex anakuwa padri wa pili katika parokia ya St. Peter Oysterbay.
Ni jambo la kumshukuru Mungu sana na ni furaha kubwa sana sana kama familia. Kineracho yulu pale kwanza kinonshukuru Nluku kao ntu kina shukuru zaidi ya Nluku pimwe mwelenle mwamwanaka mpaka upiera hopata ushemasi kinoshukuru chinene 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 zaidi ya chinene. Mimi kama mama niseme tu, yaani saa nyingine unalala usiku lakini unaamka usiku wa manane. Yaani ukiamka hakuna kitu kingine, ni kuwaombea watoto wangu. Mungu awaongoze katika njia iliyo sahihi. Tangia siku amepata ushemasi, furaha pale ndio imeanza kidogo mpaka imefika siku ya Pasaka. Unamuona mwanangu anasoma ile mbiu ya Pasaka. Yaani ilikuwa kwa vile niko kanisani, yaani unatamani upige kelele lakini unauzuia moyo. Unajiuliza ni huyu kwa sababu safari ya upadri sio kitu cha lele mama. Lakini kama dalili ndio ilianza pale. Baada ya pale kwa kweli nililia tu peke yangu niliporudi nyumbani. Nililia kutoamini, lakini nikaendelea kumshukuru Mungu kwa mwanangu at least amefikia hatua nzuri.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Felista Mlaponi. Mimi ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya Mr. and Mrs. Mlaponi. Alex ni mdogo wangu anaonifuata, ni wa pili kuzaliwa. Na siku ya leo nina furaha kubwa sana kwa kuwa Mungu amemsaidia hata ameweza kuwa padri. Cha kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa maana si jambo jepesi na ninafurahia sana yeye kupata upadri. Lakini pia katika kukua kwetu sikuwahi kudhani kama angeweza kufikia hapa alipo. Kama unavyojua watoto ambao wanafuatana, mara nyingi tumekuwa na utani mwingi, tunaona kama daima hatuko serious na mambo, lakini siku ya kwanza ameniambia kwamba nataka kuwa padri, mimi nilikataa. Nikasema hicho kitu hakipo, kwa sababu mnajua watoto mmefuatana, kuna utani mwingi. Mimi nilijua anatania. Lakini kadiri siku zinavyoenda mimi nikajua anaenda seminari kwa sababu ni shule tu. Lakini kadiri siku zinavyoenda bado namuona tu yuko kule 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 kule. Baada ya miaka ilivyoenda na sasa ufahamu na kule kujitambua kunapokuanza kuja, nikamuuliza tena, uko serious kweli unaenda huku? Akaniambia mimi nakwenda. Nikamwambia basi una baraka zangu zote na mimi namtukuza Mungu kwa ajili yako na kila la heri katika kila utakachokifanya. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye ana misimamo katika kila ambacho anakifanya, kwa sababu ameanza muda mrefu kuanzia form 1 na mpaka akafika form 6, japo alienda kwenye shule nyingine ambayo sio seminari, lakini bado aliendelea kuwa na wito ule ule kwamba anataka kurudi kule kule kwenye wito wake. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa maana aliendelea kuwa na msimamo ule ule mpaka alipofikia kuwa shemasi. Kwa kweli nilishangaa na nilikuwa na furaha sana kumwona mdogo wangu sasa na yeye amekuwa katika nafasi hiyo. Lakini kwa upande wangu mimi nilishindwa kabisa kuwa katika wito huo, lakini namshukuru Mungu kwa yote, kwa maana kila mtu ana nafasi yake kumtumikia Mungu katika nafasi mbalimbali hapa duniani. Yeye ameamua kuwa padri kumtumikia Mungu kwa nafasi hiyo, na mimi niko katika nafasi nyingine ya kumtumikia Mungu, pengine huko mbeleni kwenye ndoa, Mungu akijalia. Lakini tunamshukuru Mungu kwa maana wazazi wetu wametulea katika maadili mema ya Kikristo na tunaendelea kusimama imara katika kumwamini Kristo. Tunawaombea wazazi wetu waendelee kuona mafanikio yetu katika imani, katika mambo mbalimbali ya maendeleo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tunawashukuru wale wote ambao wamekuwa wametushika mkono na wamekuwa pamoja nasi katika siku hii ya leo. Kwa kweli Mungu awabariki kwa kujitoa kwenu. Mungu awabariki kwa nafasi zenu, kila jambo ambalo mmelifanya, hakika Mungu hatawapungukia. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa majina naitwa Angela Benward Mlaponi, ni mtoto wa mwisho au watatu kwenye familia ya Bwana na Bibi Mlaponi. Kwa hiyo mimi ni mdogo wa Padri Alex Benward Mlaponi.
Ningependa kumtakia heri mdogo wangu Alex katika safari yake hii mpya, maana kulikuwa kuna safari ya kwanza ya kusoma, lakini sasa kuna safari nyingine ya kwenda kuwahudumia watu katika imani. Hii ni safari nyingine ambayo ni kubwa sana, ambayo anatakiwa kuwa makini na kuwa karibu sana na Mungu ili aweze kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hatakiwi kuenda nje ya mapenzi ya Mungu. Daima katika maisha yake anabidi ajue yapi mapenzi ya Mungu, aweze kuwaongoza watu katika njia iliyo bora hata kufikia uzima wa milele. Amen.
Cha kwanza mimi katika safari ya Padri Alex, mimi kipindi ambacho anasema anataka kuwa padri, kwa kweli sikuamini. Sikuamini kabisa. Yaani mimi ndo nahisi mtu ambaye nilikuwa siamini kabisa kwenye familia kama huyu mtu atakuwa padri. Kabisa yani. Kwa hiyo mimi sikuafikiana nacho kabisa. Akaenda malezi, akafika philosophy akasoma. Hapo kidogo ndo nikaanza kushtuka, yani nasema so mtu kama kweli atakuwa padri ndo anasoma mpaka philosophy atakuja kuacha muda gani? Ngoja nimsikilizie. Wakati anaingia teolojia ndo naanza kusikia, mbona naanza kuona kama mbona ka issue inakuwa serious hivi. Nikasema ila ngoja tu niache kujifikiria mimi. Pengine mtu kweli anataka kuwa padri ila tu nimeamua kukaza kichwa. Kwa hiyo nikaanza kumwangalia. Nikaona yani ni kweli ni vyenye tu labda mimi nilikuwa siangalii, sijamwangalia kwa jicho la tatu nikaamini kama kweli anataka kuwa padri. Ila siku ambayo anapata ushemasi kwa kweli, moyoni mwangu nikasema la, ilianza kama masiara ila kweli amekuwa shemasi. Nilicheka ila deep down nilifurahi sana, yani sana, nikasema I say mzee hajawahi toa mtu padri kwenye familia yake, ila bi mkubwa hata kama yupo. Yani sikuamini kwa kweli, ila ni jambo la kumshukuru Mungu, na kwa kweli ninajivunia kwamba kakaangu ni padri. Yani najivunia kabisa, yani hata hiki kipindi ambacho amekuwa shemasi, jina lilikuwa linatangazwa kanisani, mtu tu utakuta from nowhere ananipigia, Angel, nimesikia jina fulani fulani limetajwa, ni kakako. Yani nafurahi sana, yani nasema ndio ni kakaangu, ni kakaangu. Yani nafuraha yani isiyo na kifani.
Kwa hiyo na mimi Mungu akinijalia, nikipata watoto, basi mimi naendelea kazi yangu, mimi ni kuendelea kuwaombea kwamba kama kuna wito ndani yao wa kushika nyadhifa hizo, basi Mungu atawafanikisha kila mtu kwa nafasi yake na kwa muda wake.
Unajua haya mambo ni wito kwa kweli. Sio kila mtu tu eti analala anaamka asubuhi anasema mimi tu yani from nowhere tu nimeamua eti kuwa padri au ni wito. Kwa mi wito sijausikia. Labda pengine Mungu ataniita kwenye wito mwingine, huwezi jua, ila kwa kweli wito wa kuwa sister, Ila nafurahi kwamba kakaangu amekuwa padri, ni jambo la kumshukuru Mungu. Na the fact tu kwamba ataanza kuhudumia parokia fulani, kuna siku nitasema ngoja nikamwangalie kakaangu kwenye parokia fulani, yani ni jambo ambalo linanipa furaha kwa kweli.
Kuna kazi katika mwili na kuna kazi katika roho. Kazi katika mwili ni kazi ambayo tunategemea tunaingiza kipato, lakini kazi katika roho ni kuwapeleka watu katika uzima wa milele. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu kazi ya hii wito wa upadri ni kazi ya rohoni ambayo inapeleka watu katika uzima wa milele.
Kusema kweli mimi kaka ndo rafiki yangu, yani hakuna kati ya watoto wote kaka ndo rafiki yangu. Kwa hiyo mimi sikumbuki kama nishawahi kukwazana naye, yaani sijawahi kukwazana. Yaani ni upuzi upuzi tu hivi, labda ukachukua mwiko ukafanya hivi ukafanya hivi, ni utoto tu, ila kusema kugombana hivi tumegombana hatujawahi. Hapo kitu ambacho nanufaika kakaangu kuwa padri, kusema kweli kakaangu ni mshauri mzuri ambaye ninaye. Ukiachana na mama, baba, dada, kuna vitu vingine labda siwezi nikamwambia dada au siwezi nikamwambia mama au baba, ila kaka huwa ananielewa yani. Yaani ni mtu ambaye tunaelewana, tunaongea lugha moja. Kwa hiyo naweza nikawa nimepata na shida yoyote nikimfuata kaka hivi najua huwa atanipa ushauri mzuri. Lakini kwenye wito, mimi nahisi Mungu wito ambao atakuwa ameniita ni wito Wa ndoa. Kwa hiyo chuo kuna mambo mengi. Nahisi kumjua tu Mungu, kuwa na imani ya Mungu na kuwa na discipline ndio kitu ambacho kinaweza kikakupitisha kwenye changamoto yoyote ambayo unaweza ukakutana nayo. Kwa ushauri wangu kwa watu wa rika yangu ni kwamba hata kama ndio chuo tunaishi peke yetu, hakuna uangalizi na mtu yoyote, lakini Mungu ndo pekee mtu ambaye ataweza kukuongoza kwenye changamoto zozote zile unazozipitia. Tuko tuna wengi watu ambao wanakata tamaa, wako njiani, utakuta labda hana mshauri, mwingine hataki tu labda kuwa na marafiki, hataki kuomba ushauri. Kuna wengine unawapa ushauri ila anaupuuzia, ila at least kuna wengine hata kama unampa ushauri, unaona pale labda wakati unampa ushauri kama hajaitilia maanani, ila baadaye anakufuata. Kusema kweli, Mungu atakao nijalia ni hao hao, hata wakiwa 7, timu ya mpira 11, mimi nitapokea tu, ili mradi niwe na uwezo wa kuwahudumia hao watoto. Maana uwezo ukazaa 11 na kipato chako hakieleweki. Mi napenda tu kuwashukuru watu wote ambao wamekuwa mchango mkubwa katika kufanikisha kaka yangu kufika hapa alipofika, kwa sababu najua muda mwingine bila wao yeye, hata kama Mungu ana pati yake, lakini hata watu pia wana mchango wao, mapadri, watu, jamii iliyokuwa inamzunguka wamechangia kumshape kaka alipofika. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, na nawashukuru watu wote ambao wamechangia kumsaidia kaka mpaka alipofika, sala zao, maombi yao. Ni jambo la kumshukuru Mungu, nasema asante sana.
Napenda kuwashukuru wanajumuiya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni, manake wao ni kama ni sehemu ya walezi wa shemasi wa Padre Alex. Nawashukuru sana kwa sababu pia nao wamechangia kuwa sehemu mojawapo. Ukichukulia pia jumuiya yetu imepata bahati, sina uhakika na Tanzania kadiri ilivyo, lakini kwa jimbo la Dar es Salaam na kwa jumuiya ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni kuna makazi ya askofu msaidizi ambayo sijui kama kuna sehemu nyingine ambapo askofu msaidizi au askofu anakaa na raia na wakasali jumuiya moja, sina uhakika, lakini kwa kupitia jumuiya yetu Bikira Maria Mpalizwa, basi Mungu ni mwema, tumekuwa ni jumuiya ambayo askofu ni sehemu ya jumuiya yetu. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana, na pia napenda kuwashukuru viongozi kwanza, baraza la walei, viongozi wa walei parokia wa nyakati tofauti tofauti, Padre Alex kwanza, Father Mosha, halafu Father Azizi na baadaye Father Makubi na Father Mroso ambaye sasa yeye ndio amekuwa ndio hitimisho kwa mtoto wetu kuwa padre. Na washukuru wote kwa michango aina mbalimbali walioweza kumwezesha kufikia kuwa padre zao la Oysterbay. Pia napenda kwa namna ya pekee kabisa napenda kumshukuru mke wangu mpendwa Batet. Tumeishi kwa amani, tunamshukuru Mungu, sisi ni familia. Familia sio tunapoishi namna hii mtu na mke wake, sio kwamba tunaishi maisha yale yasiyekuwa na kasoro yoyote, lakini tunamshukuru Mungu, tunavumiliana, tunapopita katika mabonde, tunapanda milima. Namshukuru sana mke wangu mpaka hatua hii. Nawashukuru pia watoto wangu Felista na Angela, kwa sababu katikati ilikuwa kidogo walikuwa wanafikiria kwamba labda kaka yetu anakuwa padre, anataka kwenda kuwa padre kwa sababu ya shinikizo la wazazi, lakini hapana, ni kwamba sisi tumepanda mbegu, yeye ameitikia. Lakini wakati anasoma seminari, kila alipokuwa anarudi, mimi kama mzazi tulikuwa tunatumia kama tunataniana, namshika mikono ile, ni kama pambano la ngumi wanavyofanya. Unamshika mikono, yani umepigwa, umeanguka chini, unaamka, unashika mikono, vipi utaendelea?
Anasema baba, naendelea. Naambia haya, sisi tunabariki safari njema. Lakini dada zake ni kwamba walikuwa wanafikiri kama ni shinikizo kutoka kwa wazazi, lakini sisi sio shinikizo. Na baadaye walikuwa wanaongea wenyewe, akamwambia sio shinikizo, kutokana na malezi aliyopata kule, anajikuta amewiwa kuwa na wito wa kuwa padri. Kwa hiyo nipende kuwashukuru pia hawa wanangu mabinti niliokuwa nao. Mungu ni mwema, natumaini kwamba siku moja wao wataniletea wajukuu. Nawashukuru sana kwa sababu ni miaka mingi nimekuwa muumini wa parokia Oysterbay, mimi na familia yangu. Nawashukuru sana kwa namna mbalimbali. Mungu ni mwema wakati, hii ndio asili yake.
Mungu ni mwema kila wakati, na hiyo ndiyo asili yake.